Habari ndio hiyo mtazamaji, kesho usifike kwenye kituo cha magari alafu ukapigwa na butwa. Na labda wengi wanajiuliza ikiwa hatua hii imechukuliwa kuongeza nauli, iwapo bei ya mafuta itawahi kupungua, wale wamiliki wa magari ama matatu watawahi kupunguza bei ama bei itakaa hapo?
Itakaa hapo hapo nikidhani. Alafu pia tunatumai kwa serikali itaweza kuweka mikakati ili kuhakikisha kuwa wachukuzi hawa hawezi kuwadhulumu wakazi wa miji mbalimbali.
Kweli kabisa. Haya mtazamaji, tusonge na taarifa zaidi. Ni kwamba spika wa bunge la seneti Amason Kingi ametaja uamuzi wa mahakama kuu wa kusitisha utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 kuwa kinyume na maslahi ya umma.
Haya yanajiri huku seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah akiwasilisha ombi la kutaka kumhoji Kingi kuhusiana na suala hilo.
Haya basi, mwanahabari wetu huyu Ruth Wambui anatupa kina cha taarifa hii.
Uamuzi wa mahakama wa kusimamisha utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 unazidi kuibua hisia mbalimbali, huku spika wa bunge la Senate Amason Kingi akivunja kimya chake. Kupitia hati ya kiapo iliyowasilishwa siku ya Jumanne katika mahakama ya Milimani, Kingi alidai kuwa huenda agizo hilo la mahakama likalemeza utekelezaji wa shughuli za serikali. Kwa mujibu wa Kingi, serikali itaathirika vibaya kutokana na mapato yanayopotea kwa kukosa kukusanya ushuru kutokana na kusimamishwa kwa utekelezaji wa sheria hiyo ya fedha ya mwaka 2023. Sasa anaitaka mahakama kuondoa agizo hilo kwa vile hakuna adhari zozote zitakazokuwepo. Na kuhusu iwapo bunge la seneti lilihusishwa katika mchakato wa kuidhinisha sheria hiyo ya fedha, Kingi alisema kuwa baada ya kushauriana na spika wa bunge la taifa walikubaliana kuwa mswada huo haukuwa unahusisha serikali za kaunti na hivyo basi ilikuwa vyema ujadiliwe tu bungeni kuambatana na katiba. Hata hivyo, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah amewasilisha kesi ya kutaka kuhojiwa kwa spika huyo wa bunge la seneta Amason Kingi kuhusiana na hati yake ya kiapo kuhusu sheria hiyo ya mwaka wa 2023.
Nimepeleka hoja kotini nikiomba kwamba kesho hii kesi ikienda kusikizwa, nitaomba kwamba Bwana Jaffa Amason Kingi ambaye ni spika wa seneti aje mbele ya mahakama niweze kumuuliza maswali kuhusu ile affidavit.
Juma lililopita mahakama ilisimamisha kwa muda utekelezaji wa sheria hiyo ya fedha ya mwaka 2023 hadi kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi hiyo iliyowasilishwa mahakamani na Omtatah.
Kwamba finance bill hii ambayo tunabishana juu ya 2023 ilikuwa haina jambo lolote ambalo linahusu ugatuzi. Nataka Bwana Kingi aje nimuulize maswali kadhaa ndio aweze koti iweze kuelewa kweli kama ni yeye ama mimi ndio nasema uongo.
Kesi hiyo inatarajiwa kutajwa kesho. Ruth Wambui, Darubini.